Shikamoo.
Au yelelema oma mganga Umba.
Umba, wewe ni mtu mwenye nguvu na mwenye uwezo kushinda kitu chochote duniani. Kuna mateso makubwa wanayopata raia hapo kijijini. Hakuna msaada wowote isipokuwa wewe. Wewe ndio kuwasaidia. Umba, fanya kuwasaidia watu. Fanya msaada Umba, wasaidie.
Hey. Awowo, hey. Awowo, hey.
Wanga wabaya waludisha nyuma, si unaona? Wanga wabaya waludisha nyuma, si unaona?
Ngwabe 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 ao, ngwabe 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 ao.
Kiukweli natamani sana niolewe, lakini huyu mwanaume naona kama vile haafiki kabisa. Yaani mimi nishachoka kumuona.
Wewe tulia, ondoa shaka kabisa. Mandhari tumefika hapa, hakuna kinachoharibika. Tumngoje mganga Umba aje tumueleze matatizo yetu. Hilo limeisha.
Tumngoje tu kiukweli.
Hivi nani machozi nayolia atanifuta? Hivi nani machozi yanayonibubujika mimi atanifuta? Kila siku ni mimi.
Karibu.
Asante. Hapa mimi nimekuja na mambo mawili, yote muhimu, ila moja ndo muhimu zaidi. Kwanza nimekuja kukuona. Na la pili nipo hapa kwa ajili ya kutaka kumuoa binti yako Salama.
Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya
Ukihema hema ili upate majibu mazuri, ila hayo ndo mambo ambayo amenileta hapa. Na kama hujanichunguza vizuri, mimi mwezio nikinusa alafu nikilamba na nikameza ujue tamu, ila nikanusa alafu nikalamba nikaitema ujue chungu. Wewe mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, naamua kuzitumia mimi. Sasa fanya juu chini ili hilo jambo liende sawa. Na ndio maana napendaga kusema inayekuheshimu mheshimu mamangu. Kifupi, heshimu heshima.
Nitajitahidi.
Usinijibu hivyo kisirani kisirani. Nitajitahidi. Inatakiwa ufanye, sio jitahidi, fanya ili jambo liweze kwenda sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye alisema ubaya huo.
Awowo. Haya. Awowo.
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida. Nimemleta rafiki yangu, ana shida na mwanaume wake na anahitaji aolewe naye, lakini huyo mwanaume haeleweki kabisa. Sasa mbona unaniangalia hivyo?
Awowo. Naona tunaingiliana kwenye kazi.
Basi samani.
Maana naona unanifundisha jinsi ya kufanya kazi. Awowo. Kwani mimi sijui kafata nini hapa. Awowo. Sawa. Shida yako inakusumbua wewe ni mwanaume. Unataka ndoa. Mwanaume anakupa majibu ya legelewege. Awowo. Acha. Awowo. Hai. Unataka kuolewa?
Ndiyo mtaalamu.
Awowo. Si ndio huyo?
Ndiyo, ndo huyu.
Ite mara saba alafu sema unayotaka. Hawo.
Berege, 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 ninakuita mara saba.
Sema unataka ndoa.
Ninataka ndoa.
Nataka unioe.
Ninataka unioe.
Akili yako, mawazo yako yawe kwangu mimi.
Akili yako, mawazo yako Yawe kwangu mimi.
Usisikie la mtu yoyote.
Usisikie la mtu yoyote.
Na mtu akikwambia uachane na mimi,
Na mtu akikwambia uachane na mimi, Moyo wako uume na ulie.
moyo wako uume na ulie. Hawo.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh wabaya jamani.
Au
Yaani shoga yangu Hamida, yaani nina hamu na ile ndoa. Nikipata sijui hata itakuwaje.
Wewe wala hata usijali. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, maana mimi nina imani naye yule.
Yaani nikiipata ile ndoa, sitaki kusema sana.
Habari zenu? Nakuomba mara moja.
Salama. Mimi naomba nikuache. Tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Vipi?
Poa.
Hapa unavyoniona nimetokea nyumbani kwenu. Na lengo la kuja nyumbani kwenu, dhumuni langu ni kukuoa.
Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana.
Usistuke, usishangae. Ukitaka nitakuoa, utaki nitakuoa. Wewe mimi na roho mbaya wewe. Mimi katili, ila tu wewe bado hujanisoma. Alafu sasa mtu mimi akinikera sichelewi kumfanya. Nimekuheshimu, niheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Kajiulize utakuja kunipa majibu.
Hivi nani machozi nayolia atanifuta? Hivi nani machozi yanayonibubujika mimi atanifuta? Kila siku ni mimi oh, wa mateso, najiona wa mwisho.
Vipi, mbona kaona mawazo?
Hamna shangazi, nipo sawa.
Hivi nani anapendwa kama mimi?
Ngoja niweke mzigo wangu ndani nije nikupe habari njema.
Shangazi, mimi sitaki kuolewa.
Unasema?
Nimesema mimi sitaki kuolewa.
Ngoja nije.
Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo.
Sijakuelewa, hebu rudia tena.
Shangazi, mimi kuolewa na yule mtu mimi sitaki. Kwanza ni mzee. Kingine yule baba ni mchawi, kijiji kizima wanamjua. Hata we mwenyewe sifa hizo unazijua. Alafu unanilazimisha mimi kuolewa naye. Mimi nimesema sitaki kuolewa na yule baba.
Oh. Sasa labda nikwambie kitu. Utake utaolewa, usitake utaolewa na Pashambe. Na kingine unavyosema Pashambe mtu mzima unamkokea moto. Na huo uchawi una ushahidi nao? Labda utambue hakuna mwanamume mwingine yote atakaye kuja kukuoa zaidi ya Pashambe. Na mimi ndio muamuzi.
Mwenzenu sikujua, nikajitia kupenda uchizi, ona leo minalia, kumbe mapenzi yanauma hivi. Mwenzenu sikujua, nikajitia kupenda mchuzi, ona leo minalia. Dunia, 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 oh dunia, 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 nalia.
Nawe dunia, dunia, dunia.
Mganga binadamu wabaya, mganga tena nalomba. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema.
Alafu nimekumbuka. Hivi muda ule nilivyokuacha pale na yule mzee, alikuwa anakuambia nini?
Hapo sasa yule mzee alivyo hana haya na komwe lake lile kama ya Tanzania. Si anataka nioe? Yaani kashaenda mpaka nyumbani, anatangaza mitaani kwamba anataka nioe. Hivi yule babu namuelewa kweli yule?
Unajua nikwambie kitu? Kwa jinsi ambavyo yule mzee anafahamika hapa kijijini kwetu, hizo ni nuksi. Mikosi kabisa. Ikiwezekana kataa, kataa, kataa. Mimi ukikubali siko pamoja na wewe. Yaani kumkubali yule mzee ni sawasawa na choo ambacho kimetumika na hakijazibwa. Lazima kitatoa harufu mbaya tu. Jitahadhari, atakuharibia maisha.
Yaani hilo swala ni ambalo siwezi kukubaliana nalo. Siwezi kuthubutu kufanya huo ujinga.
Wewe ujiulize, ujana wake kalala nani uzee aje kumalizia wewe?
Mganga binadamu wabaya, mganga tena nalomba. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema.
Nakusikiliza. Umefikia wapi?
Nimeongea naye yule binti yangu, amekataa kabisa. Anasema yeye ana mtu wake tayari.
Hivi una akili wewe? Yaani ni mtoto wako kabisa. Unashindwa kumshawishi mpaka akakubali. Hebu nisikilize. Mimi mwezio wajua akili mbaya nimlisi kwa mama. Ila mama akashindwa kuzitumia. Na ndio maana nazitumia mimi. Wewe usinivuruge kichwa changu kaja kukufanyia tukio ambalo hujawahi kufanyiwa hata siku moja katika maisha yako. Kaa chini vizuri na mtoto wako, zungumza naye vizuri ili aweze kunielewa. Wewe huoni kama mambo yangu atakuwa yaendi sawa hilo jambo likishindikana?
Sawa, nitajitahidi, lakini amekataa kabisa. Amekataa kabisa. Anasema yeye ana mtu wake, amempenda tena amempenda.
Ana mtu wake na amempenda. Wewe ushawahi kuona mimi siku moja nimekwama kwenye jambo lolote? Mimi sio mtu mzuri wewe. Niangalie hivi hivi. Kwa kuwa kuna sababu ipo itanifanya mimi kidogo nikuonee huruma. Ila natakiwa ukamilishe hilo jambo. Haya, twende ndani kwanza. Maana nilikuwa sijielewi elewi hapa, bora ulivyokuja, twende.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Tangulia, nakuja.
Nimekwambia pita ndani. Vitu mwambie mimi imeshindikana.
Mganga nataka dawa, ni sina paga, huko nilipotoka hali yangu sosa. Mganga binadamu wabaya, mganga tena nalomba. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusema. Wanawema, wanawema, ukifanya baya zuri watakusengenya. Mganga umba huyo, mganga umba huyo, mganga umba huyo, mganga umba huyo.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana,